Sehemu ya 7 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya kuamka sasa kumekucha asubuhi. Sikuamini kabisa macho yangu kwa kile ambacho nilikuwa nakiona. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo season ya pili. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama hujaipata Laana ya Ukoo season ya kwanza, basi unaweza kuipata hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na kisha baada ya hapo unaungana na sisi kusikiliza Laana ya Ukoo season ya pili. Nilikutana na yule msichana mkubwa wa yule mzee mganga akiwa amelala pembeni yangu, na niliposema nigeuke ule upande wa pili nikaja kukutana na mmoja kati ya wale mapacha wa kike naye akiwa amelala hajitambui. Shida haikuwa kulala na mimi, bali shida ni jinsi walivyokuwa wamelala na kujiachia. Ndio shida ilipoanzia. Walikuwa wamelala nusu uchi kabisa, na watoto wa kike wakiwa wamejiachia bila wasiwasi, utasema wazungu wanaota jua kwenye fukwe za bahari. Nilikurupuka kama mwendawazimu na kisha kusimama, na kisha nikachukua shuka langu ambalo nilikuwa nimejifunika na kumfunika huyo mkubwa kwanza, na kisha nikaokota shuka la yule binti mwingine na kisha kumfunika vizuri. Pale pale usingizi ulikata na kuamua kufungua mlango na kutoka nje. Nilikuwa nawaza kwa nini yule mzee alikuwa ameamua kufanya vile. Nilienda kukaa chini ya ule mti mkubwa na kutulia peke yangu tu. Watu wote walikuwa bado wamelala, hakuna hata mmoja aliyekuwa ameamka tayari alfajiri ile. Nilijilaza kama mtu mwenye usingizi licha kwamba kijua nacho kilikuwa kimeshaanza kuchomoza. Nilijikuta niko napitiwa tena na usingizi bila hata kutarajia. Nililala unaambiwa usingizi mmoja mtamu sijawahi kabisa kuona, na sijawahi kabisa kulala usingizi kama ule. Nikiwa bado tu nimelala chini ya ule mti, mara nikaanza kusikia kama mtu akiwa ananiita, na tena alikuwa kama anakimbizwa na watu wanaotaka kumjeruhi. Felix, Felix. Nilishtuka na kumtazama kusudi nipate kujua ni nani aliyokuwa ananiita mahali pale. Nilipofumbua macho yangu nilikutana na Kalomo, na alikuwa ameshikilia fulana yake mkononi na akiwa na hema vibaya mno. Vipi, kuna nini? Nilimuuliza vile kwa mshangao kwa sababu alikuwa na hema kweli kweli. Ina maana kwamba wewe ndio umelala hapa nje usiku kucha? Kalomo akaniuliza vile. Kwani vipi? Nimeuliza tu. Hebu acha upuuzi wako bana. Hivi kwa jinsi mauzauzi alivyotuandama ningepata wapi jeuri ya mimi kulala hapa nje usiku kucha peke yangu? Na hata kama ungesema tulale wengi hapa nje nisingekubali kabisa. Nilimjibu vile Kalomo huku nikiwa nakaa vizuri na usoni nikiwa naonekana bado niko na usingizi kweli kweli. Sasa ni upuuzi gani ambao niko nao? Kuuliza tu swali ndio imekuwa ni upuuzi? Yaani wewe hapo kuna kitu ambacho nimegundua kwako. Kitu gani? Bora unakunywa pombe tu kuliko ukiwa hujalewa. Pia unakuwa ni mbishi mbishi tu. Wewe naona bado unawengela usingizi wewe sio bure. Pia umekuwa kama akili zimekuruka hivi. Kalomo alizungumzia vile kwa akiwa anakaa pembeni yangu na kuvaa fulana yake ambayo alikuwa ameishikilia mkononi. Sasa mbona nao umetoka huko mbio mbio, kuna kitu gani? Nilimuuliza vile Kalomo mara baada ya kumwona akiwa amemaliza kulivaa lile fulana lake. Da. Yaani hata sijui nianzie wapi kukueleza ndugu yangu. Kwani kuna kitu gani? Niliuliza vile huko nikiwa nakaa vizuri. Yaani hata sielewi kabisa mzee. Si nimeamka asubuhi na kuta nimelala na yule binti kati ya wale mapacha. Kwanza nikashtuka na kumtazama Kalomo kwa sababu alichokuwa anazungumza ndicho ambacho mimi pia kilikuwa kimenikuta. Nilijua ni mimi tu mwanangu. Ulijua ni wewe tu? Ndio. Unataka kusema kwamba nawe amekukuta pia aliyenikuta mimi? Na ndio maana umenikuta niko hapa chini ya huu mti. Nasema na yake nini? Najua basi. Na sijui kwa nini yule mzee ameamua kufanya hivi. Labda pengine alikuwa hajui. Kalomo alikuwa anazungumzia vile huko akiwa anakaa vizuri. We, hakujua kitu gani sasa? Yaani mtu anatufungulia mwenyewe mlango, alafu uje uniambie kwamba alikuwa hajui? Mimi nakataa kabisa ise. Basi ulikuwa ni mtego huu. Labda useme hivyo. Nilimuunga mkono Kalomo huko nikiwa narudi kujilaza kama ambavyo nilikuwa nimejilaza awali. Kwa Kama nataka kuendelea kulala ama? Kalumo akaniuliza vile huku akiwa na mshangao. Sasa kumbe je, unataka nifanye kitu gani? Kumeshakucha mzee. Kwako ndo kumeshakucha, lakini kwangu bado ndio kwanza jua linazama. Nilizungumza vile huku nikiwa nafunga mikono yangu kifuani na kutafuta tena usingizi, licha kwamba jua tayari lilikuwa limeshaanza kuchomoza. Wakati nilikuwa nimefumba macho yangu huku nilikuwa naendelea tu kutafakari hiyo safari ya kwenda kwenye mji wa wafu, mara nikahisi kama Kalumo alikuwa ananipiga piga na kiwiko begani. We nini bwana wewe? Nilimuuliza pale huku nilikuwa namtazama kwa hasira kweli kweli. Ona kule. Akanielekeza kwa kutumia kichwa chake na macho akiwa anatazama kule ambako alikuwa anataka na mimi nitazame. Niligeuka na kuanza kutazama alikokuwa ananionyesha Kalumo. Mara nikaona yule binti mkubwa wa yule mganga akiwa anatoka kwenye ile nyumba niliyokuwa nimelala mimi. Alitoka na kuanza kujinyosha nyosha maungo yake na kisha akatutazama na kutushangaa ni kwa nini tulikuwa tumekaa mahali pale asubuhi yote ile. Alianza kupiga hatua kutufuata pale ambapo tulikuwa tumekaa. Kila mmoja akajifanya yuko busy na mambo yake na hakuna hata mmoja aliyokuwa anamtazama. Alipotufikia akasimama na kuanza kututazama kwa muda na kisha akashusha pumzi ndefu, na yote hiyo alipotuona kama tumelala vile, bila kujua kwamba tulikuwa tumezuga tu, lakini tulikuwa tukimwangalia kwa macho ya kiwiziwizi. Yani hapo ndo utakuja kujua ule usemo unaosema kwamba ngumu kumwamsha aliyejifanya amelala. Alitutazama mpaka mwishowe uzalendo ulimshinda na kuamua kutusalimia. Za asubuhi. Alisalimia vile ule binti, lakini hakuna aliyeitikia. Kila mmoja alikuwa anafanya kama ametekwa na usingizi mzito vile. Yaani watu mlikuwa mnaongea sasa hivi marehemu mmelala. Kalumo aliguna vile. Za asubuhi jamani. Nzuri. Kalumo ilibidi aitikie salamu kusudi kuondoa shari. Haya. Ni kwa nini sasa mko hapa asubuhi yote hii? Tumeamua tu. Kalumo alianza kukumbana na maswali, kwa sababu mimi nilikuwa bado nimejikaushia tu kama sio mimi vile. Ndio mje mkae hapa kweli? Afu mnasinzia na nyuso zenu zinaonyesha kabisa kwamba bado mna usingizi. Hamkulala usiku? Tulilala. Sasa na kwa nini mnasinzia? Tumekuja tu kuotea jua la asubuhi hapa. Ilibidi Kalumo avunge kama tulikuwa tunataka kuota jua la asubuhi vile. Jua siku hizi mnaota chini ya kivuli. Kwa nini msingeenda kukaa kule nyuma kwenye ile jiwe? Maana kule ndiko kwenye jua, hapa kivuli tu. Na vipi hao? Mbona wamejilaza hapo? Ilisikika sauti ya yule mzee mganga ikiwa anatoka ndani. Eti anasema kwamba wanaota jua. Yule binti alimjibu vile baba yake. Jua? Mzee naye pia ikambidi aulize kwa mshangao mara baada ya kusikia zile habari za kuotea jua. Sasa si bora wapeleke huko nyuma ya nyumba mnakoteaga nyie jua? Sawa baba. Alitikia vile huko akiwa anatutaka tunyanyuke na kisha kumfuata. Kalumo akajifanya kama ananiamsha mimi vile. Nilitulia kidogo huko niko nasikilizia ule binti afike mbali ndipo nifumbue macho yangu. Hebu amka bwana huko. Unajifanya mjanja tu kuniachia msala mimi hapa. Kwani unaenda kuota jua kweli au? Nilimuuliza vile Kalumo. Mimi jua la kitu gani sasa? Yaani mimi natamani nilale tu hapa. Nilizungumzia vile huko nikiwa nanyanyuka na kwenda kwenye ile nyumba niliyokuwa nimelala mimi. Nilifanya vile mara baada ya kuona yule binti mwingine mdogo ametoka na kwenda uani. Masi unaenda wapi huko? Kalumo akaniuliza vile huko akiwa ananishangaa tu. Naenda kulala. Nilizungumzia vile huko nikiwa naingia ndani. Kalumo si akaona ujinga, naye akaanza kunifuata kusudi aje kulala pembeni yangu bila kujali kama alikuwa amelalia kitanda cha mtoto wa kike. Hata kabla hatujalala vizuri, mara akaingia yule mzee. Alikuwa na mke wake na wakasimama mbele yetu. Mara baada ya kuwaona tukaamua kukaa vitako na kuegamia ukuta. Vijana, mmeweza kufaulu mtihani wangu, na natumaini leo jioni mtaanza safari yenu wa kuelekea mji wa wafu ama mji wa kuzimu. Ila mzee alizungumza vile huku akiwa na tabasamu tu. Tulikuwa tu huku tulikuwa tunatazamana. Mmefanikiwa. Sio rahisi kwa wavulana wa rika lenu kulala na wasichana bila hata kuwasumbua na kufanya nao mapenzi. Sasa naomba mlale mpaka pale ambapo nitakuja kuamsha. Mara baada ya kuzungumza vile akawa anatoka, lakini mkewe akabaki akiwa ameshika usinga mweupe na dawa iliyokuwa katika mkono wake wa kushoto. Kwanza alianza kutunyunyizia ile dawa na kisha alianza kutupiga piga na ule usinga wake mara tatu kichwani na kisha akatutaka tulale. Tukawa tunalala huko tukawa tunatazamana na kumtazama ule mwanamama. Taratibu alipoona kwamba tumelala, naye akawa anatoka nje huku akiwa anafanya kama kufagia juu ya kizingiti cha mlango.
Hatukujua kabisa ni kwa nini alikuwa anafanya vile, lakini tulijua ndio dawa na masharti yao ya uganga. Si nilikwambia mimi? Kalomo alianza kama kawaida yake kuzungumza vile. Uliniambia nini sasa? Ule ulikuwa ni mtego tu ule. Haya sawa, nimekuelewa kaka. Tulale basi. Nilizungumza vile huku nikiwa najifunika shuka langu mwilini mwangu na kumwacha Kalomo akiwa anahangaika kuchukua shuka la yule binti kusudi na yeye pia ajifunike alale, kwa sababu asili ya pale ilikuwa ni ya ubaridi kidogo. Na tukuchukua muda mrefu wote tulijikuta tukawa tumepitiwa na usingizi mzito na mtamu. Huko nje wao walikuwa wanaendelea tu na mambo yao. Sana sana wale mabinti walikuwa wanateka maji na wengine walikuwa wanafanya kuandaa kifungua kinywa. Tulikuja kuamshwa majira saa 6 mchana, na tena aliyekuwa amekuja kutuamsha alikuwa ni mzee mwenyewe kama alivyokuwa ametueleza wakati tukiwa tunalala. Tulipoamka tulitoka nje na kukutana na makombe ya uji wa ulezi. Niliyaita makombe kwa sababu yalikuwa ni makubwa. Sisi tulikuwa tumezoea kunywa chai ama uji kwenye vikombe vya kawaida, lakini kwa siku ile tulikutana na vikombe vikubwa kama vile vinavyogombaniwa kwenye michuano ya mpira wa miguu. Wakati tukawa tunaendelea tu kunywa ule uji, mara tukaletewa bakuli lililokuwa limejaa magimbi ya kuchemshwa. Tulianza kuyafakamia huku tukiwa hatujali kama kuna watu walikuwa wanatutazama ama la. Tulikula mpaka tulipohakikisha tumeshiba. Ndipo sasa tuliponyoosha mikono juu kuashiria kwamba tulikuwa tumetosheka. Sasa vijana wangu, mkae na mjiandae kwa ajili ya hiyo safari. Na anaweza kusema kwamba maandalizi yote yameshakamilika. Kazi ni kwenu nyetu. Mzee alizungumza vile akiwa anakaa kwenye kiti chake ambacho kilikuwa kimetengenezwa kama mti wa pori na huku kilikuwa kimepambwa na ngozi ya simba. Tutatumia muda gani huko? Kalomo akauliza swali huku akiwa anakaa vizuri. Itategemea na watu ambao mtakutana nao huko. Kama mtawakuta wameamka vizuri, basi siku 3 mtakuwa msharejea hapa. Lakini kama mtawakuta wameamka vibaya, basi mnaweza mkatumia hata wiki nzima mkiwa huko. Wiki nzima? Kalomo aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Ndio. Lakini kama nilivyosema kwamba yoyote itategemea ni aina gani ya watu ambao umekutana nao huko. Ina maana kwamba huko kuna watu wengi tu wanaishi? Niliuliza vile swali huku macho yangu akiwa kwa yule mzee. Ndio. Wako watu wengi tu wanaishi kama vile sisi ambavyo tunaishi. Lakini asilimia kubwa ya watu wa huko ni wachawi walioshindikana duniani, na wametupwa huko kama adhabu yao. Tuliguna tu wote kwa pamoja kama ilivyokuwa kawaida yetu, na huku tulikuwa tunatazama na usoni na kisha tukarudisha macho yetu kwa yule mzee. Wachawi walioshindikana huko duniani ndo wakatupiwa huko? Kalomo akarudia tena kuzungumza maneno aliyokuwa amezungumza yule mzee. Ndio. Na walifanywa hivyo kama kupewa adhabu tu. Na ndio maana niliwaeleza mwanzo kwamba kwa kuwa mmeshindwa kufuata masharti niliyowapatia mwanzo, nitawapatia adhabu. Na adhabu yenyewe ndio hiyo sasa ambayo mnatakiwa kwenda kwenye huo mji wa wafu. Ina maana kwamba kuna adhabu nyingine mbadala wa hiyo ambayo umetugawia? Kalomo aliuliza vile. Ipo. Mzee alijibu vile kwa haraka huku akiwa anafungua mikono yake ambayo alikuwa ameikunyata kwenye tumbo lake. Basi ungetupatia hiyo adhabu nyingine kuliko ya kwenda kwenye mji wa wafu mzee, mji uliojaa wachawi walioshindikana duniani. Kalomo aliendelea kuropoka vile. Lakini adhabu yenyewe unaijua? Mzee akamuuliza Kalomo vile. Hapana mzee, sijui. Basi usipende kuchagua kitu ambacho bado hujakijua. Na toko mnakwenda pia na waomba muwe hivyo hivyo, haswa haswa wewe. Mzee alizungumza vile huku akiwa anamnyoshia kidole Kalomo. Mimi tena mzee? Kwa mshangao Kalomo aliuliza vile. Wewe ndio. Kwa sababu hapa tumeshachagua adhabu ya kifo hata bila kujua. Adhabu ya kifo? Niliuliza vile kwa mshangao sana kwa sababu sikuelewa kabisa alichokuwa anazungumza mzee huyo. Ya. Ndio adhabu mbadala wa nyie kwenda huko mji wa wafu. Mnatakiwa muuawe. Babu, labda hiyo adhabu umechagua kwa ajili yake, lakini sio mimi. Nilijitetea vile kwa sababu nilianza kuona kama Kalomo anataka kuzamisha jahazi vile. Mzee alicheka sana huku akiwa anatutazama. Hatukujua kabisa ni kwa nini alikuwa anacheka kiasi kile. Lakini yeye aliendelea tu kucheka huku akiwa anatutazama mimi pamoja na Kalomo tuliokuwa tunamshangaa tu yeye bila kuelewa kilichokuwa kinaendelea.
La pili nawaeleza, mjue kabisa kwamba nyie ni kitu kimoja. Kwa hivyo atakachochagua mmoja wenu, basi mjue ndicho kilichochaguliwa na nyie wote wawili. Kwa hivyo kuweni makini sana na hilo huko mwendako, la sivyo mtakuja kubaki huko huko msiweze kabisa kurudi hapa duniani. Maneno hayo ya yule mzee alitushtua sana na kubaki tukiwa tunaangaliana tu. Ni kwamba tukishindwa kufanikisha tulilolifuata, tunaweza kubaki huko huko au? Kaluma mzee wa maswali aliendelea tu kuuliza maswali yake. Ndio. Na tena mnaweza kuishi kwa shida sana huko, kwa sababu mtakuwa watu wa kawaida msiokuwa na nguvu zozote zile. Sasa hapo ndo mtaishia kuwa watumwa wa wale wachawi waliokuwa wamekamata dola ya huo mji wa wafu. Basi balaa hiyo. Nilizungumza vile huko nilikuwa nimechoka kweli kweli kwa zile habari. Na ni balaa kweli kweli hiyo. Kama mtafuata masharti niliyowapatia basi itakuwa ni balaa kweli kweli. Najuta hata kuzaliwa. Kaluma alidakia vile huko akiwa amejinamia na kujishika kichwa. Na utajuta sana mwaka huu. Nilizungumza vile huko nikiwa nakaa vizuri kwenye kile kilago tulichokuwa tunatumia kunywa ule uji wa ulezi pamoja na magimbi. Kwani nitajuta peke yangu mimi au? Tutajuta wote. Sasa wewe uende ukajifanye binafsi huko uone utakavyobakia kwa mtumwa wa wachawi. Kaluma alizungumza vile huko akiwa ananyanyuka kwenye kilago. Unaenda wapi sasa? Nilimuuliza vile. Nataka kwenda kujisaidia haja ndogo. Naye nenda. Mzee akamruhusu aende. Uoga huo. Na mimi nikadakia vile kwa maana tulikuwa tunajuana. Sawa. Ila ngoja tuone nani ni mwoga kati yangu mimi na wewe hapo. Kaluma alizungumza vile huko akiwa na ishia zake nyuma ya nyumba kwenda uani. Wewe waga unapenda sana kitu gani katika maisha yako? Mzee akanishtukizwa na swali hilo moja ambalo alikuwa anataka majibu. Hayo ndio yale maswali kwamba unaulizwa kitu ambacho nakijua na unajibu kitu kingine kabisa cha ajabu. Nadhani mtakuwa mnayakumbuka wenzangu mliosoma darasa la 7B, maana sisi wengine tulikimbiaga shule. Maswala ya kusoma tuliyatupiaga kushoto kabisa. Ukileta habari za kuhusu shule tunaanza kukusimulia enzi zetu tukiwa shule ya msingi. Elimu zetu sisi wengine mwisho darasa la 7 tu. Sasa ukija na masuala yako ya sekondari ama chuo kikuu, tutabaki tunakushangaa tu kwa sababu sisi huko hatujawahi kabisa kufika na hatujui kabisa wanaishije. Kwa hivyo ukisema masuala ya maswali kama hayo, sisi tutakwambia enzi zile tuko darasa la 7. Mwalimu wetu wa hisabati alikuwa anapenda sana kutuuliza maswali ya orodha kama tebo wengi wanavyoita. Sasa walikuwa ukija ukiulizwa kwa kushtukizwa, unajikuta unataja jibu lingine na wakati jibu la kweli unalifahamu. Au yule dogo aliulizwa swali la kuhusu makopo, mwalimu anamuuliza ukiwa na makopo mawili kisha ukaongezewa kopo lingine moja, jumla utakuwa na makopo mangapi? Dogo alivyokurupuka na jibu anasema kwamba mimi sikulamba sukari. Mtoto wa watu alikuwa anawaza makopo ya kuweka sukari nyumbani kwao badala ya kuwa darasani, na alijibu vile mara baada ya kushtukizwa tu na swali. Lakini kama asingeshtukizwa basi angeweza kujibu kama alivyokuwa anatakiwa. Sasa ndio swali ambalo nilikuwa nimeshtukizwa nalo mimi na yule mzee. Ilikuwa ni swali la kawaida sana, lakini kujibu lilinipatia muda mrefu sana kutokana na kushtukizwa. Da. Mzee mimi bwana, nikajifanya kama kufikiria kusudi nijiweke sawa niweze kujibu kwa ufasaha. Unashindwa kujua ni kitu gani ambacho unapenda? Hapana mzee. Sasa shida yako ni ipi kutaja kitu ambacho unapenda? Mimi napenda sana familia yangu mzee, sio watu. Elewa kijana, nimesema ni kitu. Inaweza kuwa ni chakula ama kitu kingine chochote kile. Mimi napenda sana magimbi. Sawa sawa. Kwa hivyo napenda magimbi pamoja na familia yako. Ndio mzee. Na mwenzako je? Yule bwana anapenda sana pombe yule. Nilizungumza vile huko niko na tabasamu. Mbona tangu moyo hapa hajawahi kabisa hata kuniulizia kuhusu pombe? Matami nashangaa kwa nini. Basi kuwa na makini sana kwenye hilo swala la pombe. Alipozungumza vile ule mzee alinyanyuka huku akiwa ananiacha kwenye mshangao mkubwa sana. Alipozungumza vile ule mzee alinyanyuka na kuniacha kwenye mshangao mkubwa sana. Endeleeni tu kupumzika vijana wangu. Nilizungumza vile huku akiwa anaondoka kwenda ndani kwake. Yule mzee alipoondoka tu upande wa pili, Kaluma akawa amerejea kutoka uani. Alikuja mpaka pale ambapo nilikuwa nimejilaza mimi. Ameenda wapi mzee? Ameenda ndani. Vidogo yangu tutaweza kutoboa kweli?
Hapo ndo kwenye tatizo hapo. Na mzee akasema kwamba ujiangalie sana pindi utakapokuwa huko. Sema tujiangalie, sio nijiangalie. Ina maana kwamba wewe umejisahau, si ndio? Kalomo kaniuliza vile huko akiwa anakaa chini. Nimesema hivyo kwa sababu aliniuliza swali kwamba ni kitu gani ambacho unapendelea sana wewe? Ukamjibu nini? Nikamwambia ukweli tu kwamba ndugu yangu yule bwana anapenda sana pombe. Pia wewe jamaa wewe. Inakuwa ni hamna kitu kingine ambacho mimi napenda? Ndio sikijui sasa. Mimi sipendi pombe, bali pombe ndio inanipenda mimi. Naomba hapo tuelewane vizuri kabisa ndugu yangu. Au mengine mimi hata siyajui. Utajua na wewe mwenyewe tukishafika huko. Nilimweleza Kalomo huko nikiwa nanyanyuka na kuanza kunyosha nyosha miguu kuzunguka zile nyumba za yule mzee. Ujifanye mwenyeji tu, utakuja kupotea alafu tukakuokote kwenye masufuria ya ugali. Kalomo alizungumza vile maneno yake huku akiwa amejilaza kwenye kile kilago. Hayo maneno yako nilishagazoea hayo. Hata yani situi tena. Sawa, haina shida. Pia ni kwa jinsi tulivyokuwa mimi pamoja na bwana Kalomo. Mangekuwa ni mtu mwingine basi wangekuwa washakosana na wasemeshani kabisa. Lakini kwa sababu nishamzoea naye ameshanizoea, basi ikawa tunashukulia kawaida. Lakini pia huwezi amini kabisa kama bwana Kalomo angekuja kuwa rafiki yangu kiasi hiki. Kwa jinsi alivyokuwa mwanzo, alikuwa anipende kabisa na hataki hata kuniona. Na wala alikuwa hapendi kabisa kupishana karibu na mimi. Kalomo huyu huyu aliwahi kushirikiana na wanakijiji wengine ili kusudi waje wachome moto nyumba yetu na sisi tufie ndani. Kalomo huyu huyu alishawahi kuja na wanakijiji wengine nyumbani kwetu kutaka tuambiwe ukweli na pia watupatie taarifa kwamba wanakijiji hawatutaki kwenye kile kijiji na tunatakiwa tuhame. Na Kalomo huyu huyu pia ndo alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kwenda kushtaki kwa mwenyekiti kusudi tufukuzwe kwenye kijiji kisa tulikuwa wachawi. Kalomo huyu huyu pia bila kusahau kwamba ndiye aliyekuwa mtu wa mstari wa mbele na kutaka mimi na mamangu tufukuzwe kwenye kijiji, na alikuwa akiunga mkono wazi wazi ya kwamba sisi hatufai kuwa wanakijiji wa pale kijijini. Jamani, Kalomo huyu huyu ndo alikuwa anahamasisha wanakijiji wote wasishirikiane kabisa na familia yetu kisa tuhuma za uchawi, na alikuwa anafanya kampeni za kutouziwa kitu chochote na wanakijiji wenzetu. Lakini ya Mungu ni mengi. Leo hii Kalomo akaja kuwa rafiki yangu mkubwa bila kutarajia kabisa. Na ni kweli maneno ya wahenga huwaga yaende bure, kwa sababu walisemaga kwamba rafiki yako wa leo ndio adui yako mkubwa wa kesho, na adui yako mkubwa wa leo anaweza kuwa rafiki yako mkubwa sana wa kesho. Sasa maneno hayo yalikuwa yanatimia kati yangu mimi na bwana Kalomo, na huwezi kuamini kabisa, yule msichana aliyekuwa rafiki yangu na mpenzi wangu leo hii ndio adui yangu mkubwa, na ndiye anayenitesa na kutaka niitoe familia yangu kafara. Na si mwingine bali ni Mary, ndiye aliyekuwa rafiki yangu mkubwa sana kabla ya kujua kwamba yeye ndiye mkuu wa wachawi wa pale kijijini. Basi bwana, hivyo ndivyo dunia ilivyo, na huwezi kujua nani atakuwa nani kwa siku za usoni. Bali unachotakiwa wewe kukifanya ni kumheshimu kila mmoja bila kujali mali, bila kujali mwonekano wake wala elimu aliyokuwa nayo. Kuwa nani baadaye, hiyo sio kazi yetu, bali kazi ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba na kutuandalia kila kitu katika maisha yetu. Je, safari ya kwenda katika mji ule wa wafu itakuwa namna gani? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment vile vile.